Mimi nilichofurahi, wenzetu wamepoteza mwelekeo. Yaani sio washindani wetu katika uchaguzi huu. Wana Kilimanjaro, wana CCM wenzangu, hawa jamaa tuwaache wapumzike, sio washindani wetu katika uchaguzi huu. Na kichekesho, nimeshangaa wamepoteza mwelekeo. Sasa hivi wao wapinzani wao ni Chauma. Yaani wapinzani wao ni, ndio maana unawasikia akina Heche wanapita kudhalilisha wanawake waliokuwa Chadema, wakamdhalilisha yule dada wa Serengeti kwa sababu yuko Chauma. Walianza na Sigrada yule mwenezi yule, si mnajua habari yake, nilimsaidiaga yule. Walimpiga. Na juzi wameenda kule Mlimba kwa Susan Kiwanga, amehamia Chauma. Wamemnanga kweli kweli. Eti huyu mama alikuwa mfanyakazi tu wa ndani, tumempa ubunge miaka 10. Wamemdhalilisha mama wa watu. Nasema hii tabia walionao akina Heche kudhalilisha wanawake, wanawake msimame muikemee. Hawa wana mfumo dume. Wewe mama amewahi kuwa mbunge miaka 10, unatuambia tena alikuwa mfanyakazi wa ndani. Inatuhusu nini sisi? Yaani wanafichiana, walikuwa na siri zao, leo wanazitoa hadharani. Hawana vifua eh? CCM oye! Kwa hiyo wakipita tu sasa hivi hawaongelei habari ya CCM, wanapambana na nafikiri ile helikopta inawasumbua ile ya Chauma. Na tone tone imebuma. Kwa hiyo wana hasira na Chauma kwamba hawa ndio walioua Chadema. Na mimi nawaambia akina Heche, mmeua chama chenu kwa mikono yenu, na sisi tunawapongeza. Wameua kwa mikono. Kwa hiyo wanafika sasa, kwa sababu wamekosa mvuto, wakifika hapa wanasema sisi tukishinda uchaguzi tutalipa mamalishe pensheni wote, tutalipa wamachinga pensheni wote. Nikasema kuna haja ya kuangalia utulivu wa akili wa viongozi. Wewe ushiriki uchaguzi, unawaza kushinda uchaguzi. Jamani, tuwaombee hao watu. Maana ni vituko. Yaani ushiriki uchaguzi, umeacha lengo la chama cha siasa, unakuja mbele za watu bila woga, sisi tukishinda uchaguzi tutalipa pension. Wewe ushiriki uchaguzi utashindaje? Wanahitaji maombi. Wamechanga. Lakini nikaa na hoja, nikamchallenge, nikasema mtani wangu Heche, hata kama unaota kwamba utalipa pension, si ndio kama watoto wanaojipikilisha, si ndio eh? Nikasema pension za mabodaboda wote na Watanzania wote. Ndugu yangu, mbona unawaza mambo makubwa wakati Chadema wameshindwa kulipa makatibu 8 tu wa kanda mafao yao, utalipa pension za Watanzania? Hivi sasa hivi wanatakiwa kupelekwa mahakamani, waliwasimamisha kazi makatibu 8 tu, wanadai mafao yamewashinda makatibu 8, utalipa pension? Inafikirisha sana. Kwa utulivu wa akili sasa hivi na halmashauri za vichwa havifanyi kazi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, tunapoelekea katika uchaguzi huu, sisi Chama cha Mapinduzi Tunakuja kwenu na ahadi zifuatazo. Tunakwenda katika uchaguzi na washindani wetu vyama 17. Jambo la kwanza tunalowaahidi, kutokana na kazi nzuri zilizofanyika za miradi mbalimbali ambayo imeelezwa na mbunge, imeelezwa na mkuu wa mkoa, yote imetokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2025. Tunawaahidi, tumetoka Dodoma kuzindua ilani ya uchaguzi. Ilani tuliyoizindua ni ilani ya wananchi, ni ilani yenu, inahusu mambo yenu, inahusu kukuza uchumi, inahusu kuongeza ajira, inahusu kutengeneza miundombinu, madaraja, barabara, inahusu kuendeleza amani na utulivu. Kwa hiyo ilani tuliyoizindua, ambao muda ukifika tutapita kuinadi, ni ilani nzuri, haina mfano, ni ilani ambayo haiwezi kupatikana chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa lugha nzuri ya Zanzibar, yajayo yajayo. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba ilani tutakayoileta, tulifanya tathmini ya kutosha utekelezaji wa ilani, tulihusisha asasi za kiraia na baadhi ya wananchi, tumebaini mahitaji na changamoto. Kwa hiyo ilani ile sio ya CCM tu, ni ilani inayowahusu Watanzania wote. Kwa hiyo tutakuja kuieleza na kwamba kama tulifanya vizuri katika ilani iliyopita, tutafanya vizuri zaidi katika ilani hii ya 25 kwenda 30. Ahadi ya pili, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi, mbani nzuri, tunawaahidi kuwaletea wagombea safi katika uchaguzi, iwe katika nafasi ya udiwani, iwe nafasi ya ubunge. Ile ya rais imejaa. Mgombea urais ni Dr. Samia Suluhu, mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel, mgombea urais Zanzibar ni Dr. Hussein. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumeweka utaratibu mpya, tunataka tulete wagombea safi, watachukua fomu. Zamani ilikuwa kama ni udiwani wakigombea 100 wanaenda wote kupigiwa kura, na ubunge hivyo hivyo. Safari hii tunawachuja, tunaleta watatu tu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti, yale uliokuwa unasema hapa, kichinjio unacho mwenyewe kwenye vikao vyako vya maamuzi. Hao warushwa sijui uliosema wa nani, CCM italeta wagombea safi. Na mimi Tarimo nikutakie kila la heri. Nikutakie kila ule mtaa gani ule kwetu tulikuwa tunacheza mpira pale? Ule mtaa wa Ushuani ule Ushua. Inaitwa? Kwa hiyo mimi tulikuwa nacheza naye mpira. Ndugu yangu nikutakie kila la heri.